Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Dr. Francis Michael ameongoza maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika yaliyofanyika katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Hafla hiyo imejumuisha ushiriki wa viongozi wa ngazi ya mkoa, halmashauri na wananchi wa mkoa huo. Katika maadhimisho hayo, shughuli zilizofanyika ni mazoezi ya jogging ya kilomita 3 kutoka roundabout mpaka uwanjani na zoezi la upandaji wa miti katika shule ya msingi Tunduma.
Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutujalia afya njema na kwa siku ya leo, na tumekutana kwa pamoja tukiwa wote tuko salama. Kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anaendelea kuwatendea Watanzania ikiwemo wananchi wa mkoa wetu wa Songwe. Amefanya kazi kubwa Mheshimiwa Rais wetu katika kuboresha afya ya jamii kupitia shughuli mbalimbali zinazoendelea kutekelezwa katika mkoa wetu. Sambamba na hili, sote tunaona shughuli nyingi ambazo Mheshimiwa Rais wetu ameleta fedha. Kuna miradi mingi ya kumtoa mama ndoo kichwani, miradi ya barabara, miradi ya mashule. Kwa hiyo tuna wajibu wote wa kumwombea Mungu na kumshukuru ili kusudi aendelee kumpa afya njema na maisha marefu. Lakini pamoja na yote, ningependa sote tusimame kwa dakika moja kuombea wenzetu wa kijiji cha Katesh wilaya ya Hanang' waliopoteza maisha kutokana na janga kuu hili la mafuriko. Tumwombe Mwenyezi Mungu awape pumziko la amani. Amina. Tuketi. Aidha, tunawaombea majeruhi wote waimarike afya zao ili waendelee na kazi ya ujenzi wa taifa letu. Ndugu wananchi, maadhimisho haya ya miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara mkoa wetu yalizingatia maelekezo mahususi yaliyotolewa na serikali yetu chini ya kauli mbiu miaka 62 ya uhuru, umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Natambua shughuli mbalimbali zilizofanywa na wananchi katika wilaya zote za mkoa wa Songwe katika wiki la maadhimisho. Nasema hongereni sana na tuendelee na spirit hii pamoja na jitihada hizi tulizozionyesha. Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Songwe, tunapoendelea kusherehekea miaka 62 ya uhuru, tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili kuongeza pato la mtu mmoja, familia, mkoa na taifa kwa ujumla. Na tukumbuke kuwa uhuru lazima uendane sambamba na ufanyaji kazi halali kwa bidii. Ndugu wananchi, mtakumbuka kwamba tarehe 9 Disemba mwaka 1961 mara tulipopata uhuru, taifa letu limeendelea kujinasibu katika maisha bora chini ya tunu za taifa ambazo ni utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi, uwajibikaji na lugha ya taifa. Tunu hizo ndizo msingi wa taifa letu kuendelea kuwa nchi ya upendo na amani barani Afrika. Ndugu wananchi, ni wazi katika wilaya zetu tumekuwa katika wiki la maadhimisho kwa kupanda miti, kufanya usafi na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotutaka chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyotuhimiza kufanya kazi kwa bidii na uadilifu. Na leo hii tumefanya shughuli ya kupanda miti. Hivi mwalimu wa Tunduma TC, mwalimu yuko hapa? Sasa ile miti tumepanda pale, tumepanda miti mingapi pale? Miti 50. Nitakuwa napita uhakikishe ile miti inashamiri. Swala sio kupanda miti, ni kupanda miti na kuendelea kuihudumia ili kusudi iweze kushamiri. Na mti wangu ule nitakuwa napita kuona na kukabidhi wewe. Asante, pamoja na miti yote. Nachukua fursa hii kuelekeza ya kwamba taifa letu limetoka mbali na sote tumeshuhudia maendeleo chanya ya kijamii na kiuchumi kwa kuongeza na kuboresha huduma ya maisha. Tumeshuhudia ongezeko kubwa la miradi katika maeneo yetu kama vile miundombinu ya barabara ambapo mkoa unahudumia kilomita 984 au 984.99, ambapo kati ya hizo Kilomita 256.8 ni za lami na kilomita 728 ni changarawe za wakala wa barabara Tanzania, maanake TANROADS. Katika sekta ya afya, mkoa una vituo vya kutolea huduma za afya 262, hospitali 5 za halmashauri zikiendelea kuboreshwa kwa hatua mbalimbali na hospitali moja ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Katika sekta ya elimu, mkoa una jumla ya vitengo vya elimu maalum 12 vya wanafunzi 517, vituo vya MEMKWA 64 vyenye wanafunzi 1342, vyumba vya darasa 7486 kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi za serikali na matundu ya vyoo 5514, shule za sekondari za serikali 145. Na katika sekta ya maji, uboreshaji wa huduma umeendelea vizuri, ambapo mkoa wa Songwe umeidhinishiwa shilingi bilioni 18.4 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa miradi ya maji mipya 14 na ukamilishaji wa miradi 26. Hayo ni baadhi ya mafanikio makubwa katika mkoa wetu. Ndugu wananchi, kwa msingi huu naomba kusisitiza yafuatayo. Kwanza, kila mmoja wetu awe mlinzi wa taifa, pasikuwepo na yoyote yule awaye atakayejaribu kucheza na amani ya taifa letu. Amani na utulivu tunauona leo umejengwa katika msingi imara na kwa gharama kubwa. Pili, kila mmoja wetu anatakiwa kufanya kazi kwa bidii ili kuongezea kipato, na mtambue ya kwamba wananchi tulio wengi hivi sasa tunajishughulisha na kilimo, na wasihi mtumie mvua zinazoendelea kunyesha vizuri. Hivyo sote tunapaswa kuzingatia kilimo, kwani ndicho chanzo cha uhai. Hivi sasa mkoa una hali nzuri ya vyakula mbalimbali kama mahindi, maharage, mchele, viazi vitamu na mviringo, ndizi, mboga mboga. Ili kuimarisha huduma za kilimo, mkoa una jumla ya vituo vitano vya rasilimali kilimo ambavyo ni Kanga kilichopo wilaya ya Songwe, Igamba kilichopo wilaya ya Mbozi, Kamsamba na Ming'ong'o na Msangano vilivyopo wilaya ya Momba. Aidha, mkoa una jumla ya makampuni matano makubwa ya usambazaji wa mbolea. Sambamba na hayo, mkoa una eneo la ukubwa wa hekta milioni 1.9 zinazohusika na kilimo cha umwagiliaji. Kilimo kinaenda sambamba na ufugaji. Nina furaha kuwafahamisha kwamba mkoa umetenga jumla ya hekta 758,000 kwa ajili ya nyanda za malisho na uboreshaji wa jumla ya majoo 33 katika kupambana na magonjwa. Napenda kuwafahamisha kwamba mkoa wa Songwe unapakana na nchi za Zambia na Malawi na mipaka miwili ambayo ni Tunduma na Isongole. Mpaka wa Tunduma unahudumia nchi za SADC kwa ujumla wa 70% ya mzigo wa nchi hizo unapita hapo kutokea bandari ya Dar es Salaam. Na wasihi wafanyabiashara kutumia fursa ya mipaka yetu kufanya biashara kwa uangalifu na kuzingatia sheria za nchi. Kwa sasa mkoa una wafanyabiashara 20,612. Hivyo kwa kutambua umuhimu wa uwekezaji, mkoa umetenga maeneo ya uwekezaji yenye jumla ya ekari 14,901 kwa ajili ya viwanda, vyuo vikuu na vyuo vya ufundi stadi. Eneo la viwanda vidogo ni ekari 5,500,213. Viwanda vikubwa ni ekari milioni 8.5 na viwanda vidogo ni ekari 950 na maeneo ya vyuo vya ufundi ni ekari 183. Ndugu wananchi, nakaribia mwisho, napenda kuchukua fursa hii adhimu kukemea vikali swala la mimba za utotoni, ubakaji na ubadhirifu wa pembejeo zilizotolewa na serikali. Kwa yeyote atakayebainika, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Hii ni vita isiyokuwa na suluhu na serikali ya mkoa inasimamia na inasimamia kikamilifu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwahimize wazazi na walezi kuhakikisha kila mtoto anayepaswa kwenda shule anapewa fursa hii muhimu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga vyema kuhakikisha watoto wetu wa Kitanzania wanapata elimu. Watoto wa Kitanzania ni fahari ya taifa. Ndugu wananchi, nawatakia kila la heri katika sherehe hii muhimu. Mkoa wetu ni salama, tunaendelea kuchapa kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.